Ibrahim,
Ndio.
tumai uko salama.
Niko salama mtume.
Ndiyo, siku ya leo Ibrahim, nimekuja kukuelezea kuhusu familia yako na vile nilivyokuahidi kuwa nitang'ang'ana kadri ya uwezo wangu ili upate wazazi wako, hususan mama yako na dada yako.
Ndio.
Nakumbuka nilikupa ahadi.
Ndio, nakumbuka.
Ibrahim, uoga ni wa nini?
Ndio. Sina uoga mtume.
Mbona uongei?
Venye
Ama una furaha kupata familia yako?
nina furaha mtume, nina furaha sana mtume. Mimi nina furaha sana.
Hivyo basi, nimekuja siku ya leo ili kukupa jinsi vile utapata familia yako, sawa?
Ndio.
Basi Ibrahim, ningekuomba ufuate masharti yangu ili upate mama yako pamoja na dada yako. Kitu cha kwanza Ibrahim,
Ndio.
shikilia imani yako.
Nishikilia.
Kitu cha pili, hakikisha una silaha zote.
Ndio.
Kitu cha tatu, jiweke katika maombi kila wakati.
Ndio, amen.
Hivyo basi ukifuata hayo masharti utapata mama yako pamoja na dada yako. Ibrahim, kabla sijakuambia mahali mama yako ako, anza kuomba.
Ndio. Ndio. Sai.
Anza kuomba.
Baba ni asante siku ya leo Mungu wangu Jehova, hakuna kama wewe Mungu wangu. Yesu wangu niongoze siku ya leo Baba, hakuna kama wewe jemedari siku ya leo. Wewe ni Mungu mkuu Jehova, ni asante Jehova. Mungu wangu niongoze Yesu, niongoze Yesu, hakuna kama wewe. Baba nisaidie Mungu wangu, usiniwache Mungu, usiniwache Mungu. Saidie mama yangu Jehova, saidie dada yangu Mungu wangu. Baba waongoze siku ya leo Mungu wangu, usiwaache Mungu. Yesu wangu nisaidie Yesu, nitakase Mungu, uniongoze. Baba naomba na kuamini. Amen.
Ibrahim,
Yes.
nitakufunza kuomba kwa sababu hujui kuomba.
Eh, eh,
Nimekuambia uombe ni kwa sababu nataka uombe kuhusu familia yako, mama yako na dada yako. Wewe unaomba mambo yako.
Mtume.
Nataka nikuadhibu,
Hapana mtume, hapana mtume.
lakini siku ya leo sikuadhibu kwa sababu nataka kuonesha njia ambayo mama yako na dada yako wapo.
Amen. Asante.
Basi fanya hivi, andaa safari.
Ndio. Eh? Hii safari.
Nimekuambia uache kiherehere, rudi hapa. Andaa safari, ni safari ndefu. Safari ambayo unaandaa ni safari ya kwenda Mombasa. Unamtaka mama yako na dada yako?
Ndio.
Andaa safari ya Mombasa. Kwa hiyo safari usibebe chakula, beba maji. Hakikisha una silaha zako, kwa sababu kwenye safari lazima watakusumbua. Hata wakati huo, wakati ambapo nakuacha ukienda kujiandaa, lazima utasumbuliwa na silaha zako zikusaidie. Ibrahim, kwa hivyo nimekuambia andaa safari.
Ndio. Mtume, naomba tu nielezee vile mamangu wako, maana nina wasiwasi vile unaniambia safari niandae.
Unaenda Ibrahim, nimekuambia uandae safari haraka iwezekanavyo, kwa sababu mama yako sasa hivi hajielewi, hata dada yako wote
Ndio. Eh? Kwa nini?
wameharibiwa akili, hawajielewi. Sasa hivi wanahitaji usaidizi wako. Nakupa siku 2 peke yake, ukuwe umepata mama yako pamoja na dada yako. La sivyo, Ibrahim, mama yako na dada yako watauawa, na mimi sitapenda wakiuawa.
Mtume, nimesikia. Mtume, nimesikia mtume.
Umesikia kweli?
Nimesikia mtume.
Nimekuambia nini?
Safari niandae ya kwenda Mombasa niokoe mamangu. Huwezi.
Huniwezi. Chini kabisa.
Unakimbia nini?
Nakemea chini. Fire. Fire.
Ni nini unakimbia?
Fire. Fire. Huniwezi. Fire. Fire. Huniwezi kabisa. Nakemea, nakemea wewe. Nakemea wewe. Chomeka wewe. Chomeka wewe. Chomeka wewe. Chomeka. Fire.
Ibrahim,
Fire. Fire. Huniwezi.
Ibrahim,
Huniwezi. Vile Ibrahim mimi nani? Niite Ibrahim mimi.
Ibrahim, ni nini unakimbia?
Niite fire. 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 Chomeka. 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 Chomeka.
Sister yako ako in danger.
Nani?
Sister yako. Unajua pale sister yako ako? Unajua pale sister yako ako?
Nakemea fire.
Lazima akufe.
Fire. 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 Huniwezi.
Lazima akufe.
Hata kufa, hata kufa, hata kufa, hata kufa.
Atakufa. Mimi ndio nimesema Ibrahim, sister yako lazima akufe.
Hawezi kufa. Hawezi kufa. Nakemea, nakemea, nakemea. Ukichomeke, chomeka, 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 chomeka. Chomeka. Hii mafu yao, hii mafu yao cameraman. May the spirit of the Lord come down. Amen. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heavens come down. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord come. Kama nini mbaya baba? Amen. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heavens come down. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord come down. Amen. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heavens come down. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord come down. Amen. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heavens come down. May the spirit of the Lord come down. Guys, sister yangu ako in danger, guys. My sister ako very in dangerous. Na nimeambiwa guys, my sister ako in danger. I don't know how to do. Mtume, mtume,
Ibrahim,
mtume nisaidie mtume.
nikusaidie kivipi?
Hawa watu ndio wamekuja hao mtume, anasema sister yangu ako in danger. Ni kama wameua sister yangu mtume.
Si nilikuambia ujiandae?
Sister yangu.
Sister yako hajakufa Ibrahim,
Eh?
hajakufa, lakini ako hali mbaya.
Kwa mbaya aje mtume? Kwani wamemuumiza?
Ibrahim, nimekupa siku 2, tafadhali tafuta familia yako.
Sasa mamangu,
Nimekuambia andaa safari ya Mombasa,
mtume, mimi napitia mtume.
na hawajaenda, lazima watarudi. Hata ukienda wakati ambapo unaenda kujiandaa, sasa hivi uko kwa matatizo.
Sasa mtume nikuulize, sasa wewe ndio mtume. Wewe unajua kila kitu ambacho sister yangu amfanyiwa. Amfanyiwa nini kama gani nijue tu please mtume. Nakuomba tu mtume please nisaidie tu hii maneno. Amfanyia aje nisikie.
Ibrahim, unaweza sikia hata mimi mwenyewe naongea na huzuni.
Ndio.
Dada yako ni mwendazimu.
Dadangu.
Dada yako, wanaume ambao wakuko mapepo wote, naomba unisikilize.
Dadangu.
Mapepo ambao wakuko wote sasa hivi wanamtumikia dada yako.
Eh. Mtume, mtume.
Ibrahim, harakisha. Ibrahim, fanya wima, fanya haraka. Tafadhali nakuomba fanya haraka Ibrahim. Dada yako anaumia.
Mtume.
Kila siku dada yako na mama yako wanapigwa. Wanasema wanakungoja wewe ili wamalize kutoa kafara yao. Kitu ambacho wanahitaji ni damu yako.
Lakini
Wakisha kupata basi wanaua nyinyi wote watatu. Kwa hivyo tafadhali shikilia imani yako na je katika maombi.
dadangu,
Uko kwa hatari Ibrahim.
mamangu, mam, mam, mam. Sister, mko wapi? Mbona mna Mulum.
Ibrahim, kwa sababu hawa watu lazima wakutafute, na wakati ambapo unaenda kujiandaa lazima wakufuate.
Ndio.
Basi mimi nakupa nguvu ambazo wakikuja utakuwa unatumia ili kuwafukuza kwa muda ambao utakuwa unajiandaa. Wakati ambapo utaondoka, tafadhali tumia nguvu ambazo nilikupa awali. Lakini kwa saa hii naomba unipe mkono wako nikupe nguvu za kujiandaa. Unasikia nini kwa mkono yako?
Mzito.
Unasikiaje? Basi pokea nguvu kutoka kwa Mtume Olum. Ibrahim, hizo ni nguvu za kujiandaa.
Ndio.
Na kuomba uende ujiandae wima. Tafadhali nimekuambia usibebe maji, usibebe chakula, beba maji peke yake. Hakikisha ukuli chochote, kunywa maji. Hakikisha umebeba silaha zako, usiziache nyuma. Tafadhali fuata masharti yangu, najua unapenda kukula. Usibebe chakula chochote. Ibrahim, ukikutana na mtu yeyote kwa barabara ambaye ni mwanamke, atajaribu kukudanganisha, na wewe kwa tamaa yako ya wanawake utaendelea kumfuata kwa sababu hupendi masharti yangu, basi utaangamia.
Ndio.
Naweza kushauri Ibrahim, wakati ambapo unaenda usimuongeleshe yote barabarani.
Ndio.
Mtu yote akijaribu kuongelesha Ibrahim mkataze, hata usimwangalie. Umeelewana?
Tumeelewana mtume.
Hapo ukishafuata hayo masharti utampata mama yako na dada yako, na ukishawapata washikanishe mikono, toa silaha zote ambazo nilikupa, shikanisha mikono yenu yote tatu, watarudi sawa mara hiyo hiyo. Na hata sister yako vile ambavyo ametumika atarudi sawa. Ni mapepo tu, lakini wakati ambapo utawaombea atarudi sawa.
Nakusikiza mtume. And I'm going to search my sister. Wasikuwe sister yangu wamemuua. Wasikuwe mamangu wamemuua.
Nimekuambia mambo ya kifo usifikirie, kwa sababu nilikwambia niko nao na nimewatunza na wajauawa. Ni wewe walikuwa wanangojea ili wakuue, wakuwa wamehakikisha wamemaliza nyinyi wote watatu. Kwa hivyo mambo ya kufa achana nayo, hawajakufa, lakini jua ya kwamba wako hali mbaya. Na ukikosa kuenda kwa siku tatu, Ibrahim, siku ya tatu ni siku ya leo ya kujiandaa, alafu siku mbili ni za kuwapata, la sivyo Ibrahim watauawa. Mkubwa wao anafika siku ya pili, ninafaa afike kama umeshawaokoa. Sawa Ibrahim?
Ndiyo mtume.
Basi nenda ukajiandae, lazima.
Ndio hii. Mtume ndio hii.
Ibrahim, rudi mahali ambapo ulikuwa, wachana na yeye.
Hamniwezi na mtawapata.
Unamuona huyu mwanamke Ibrahim?
Nakiona.
Utakutana naye kwa barabara.
Huyu.
Ndiyo.
Hamniwezi.
Ibrahim,
Ndio.
nimekupa nguvu.
Hata niweza.
Unaona kidole chako cha gumba?
Ndio.
Muonyeshe.
Gumba ni hii ama hii?
Nitakuadhibu Ibrahim. Huyu ni pepo, usicheke na yeye.
Wewe.
Ndio maana nasema aniwezi.
Ibrahim, muoneshe kidole ukitaja Olum.
Mtume Olum. Mtume Olum. Mtume Mtume ameenda. Aya.
Umetumia kidole gani?
Cha gumba.
Ibrahim, unajua kidole cha gumba?
Nimetumia hii.
Hii Kidole 1 2 3 4, alafu hii ya mwisho nikashika hivi.
Nitakuadhibu Ibrahim.
Nikataja jina lako hivi kapotea.
Basi tumia hizo vidole kutoa laana zote ambazo zitakuwa kwa hiyo barabara.
Ndio mtume.
Huyo mwanamke mtakutana na yeye, atakuja asili ya mtoto msichana ambaye ataonekana mrembo kabisa kwako, kisha atabadilika, atarudi yeye.
Ndio mtume.
Kwa hivyo Ibrahim, nimekupa tahadhari na nimekuonyesha barabara vile iko.
Ndio. Mtume. Na kuhusu nyumba yako itakuwaje? Nikienda huko Mombasa then nirudi nyumba yako, si ndio?
Ibrahim, nyumba yangu najua ulikuwa umeanza kuishughulikia, lakini wakati ambapo unaenda Mombasa, okoa familia yako kwanza.
Ndio. Ndio. Sawa, sawa mtume.
Mambo ya nyumba tafadhali tulia. Siku mbili, siku mbili si mingi. Enda uokoe familia yako, kisha urudi uendelee na mambo ya nyumba yangu.
Sawa mtume. Nimekusikia mtume. Nimekusikia.
Basi safari unayo, na mimi nitakuwa nawe kila wakati.
Sawa mtume. Sawa, mimi nikimbie hivi mtume, niende hivi. Nichukue nguo zangu pale ndani pale nitoke niende.
Usibebe nguo yoyote Ibrahim, nimekuambia beba maji peke yake. Enda vile ulivyo. Kwa heri.
Sawa mtume, bye. Mtume ameenda. Mtume ameenda. Awe. Mtume is gone. Wacha niende hii cameraman. Mtume ameenda. So guys, your prayers. Guys, mniombee. Guys, mniombee. Hii ni the second time mtume ananipatia nguvu. Wazazi wangu nasikia wako in danger. Thank you so much Mama Boaz ambaye alikuwa ananiambia daily. Thank you so much Mama Boaz kuniambia my parents. Ni kweli my parents are in danger and siko salama hapo niko guys. Maombi yenu please. Just pray for me when I go there. Nataka ni jaribu. Then jambo la pili, Mombasa guys, Mombasa najua bila fare. Sisi nenda mguu. Sisi nenda mguu. Mfano nenda na like kama transport, najui. Lakini najua msamaria mwema atakuja anisaidie. Hiyo ina wasiwasi. So guys, mniombee, sister yangu ako in danger, ako vibaya sana, ako mwendo wazimu. Na hiyo ndio Bibi Oluma alikuwa hivyo kauliwa. Na ngona hasira, sasa ngona sasa hasira. Hivyo ndivyo Bibi Oluma alikuwa tu wazimu hivi, nikaambiwa amekufa. Tukamzika. Again my sister, no, haiwezi, haiwezekani, haiwezi make. And I'm going to destroy all the evil. Wale ambao they have my mom and my sister, I'm going to destroy them siku ya leo. Hawataniweza siku ya leo, hawawezi niweza. Hawawezi niweza. So guys, before niende, let me sing this song tukiendelea na maombi yetu. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema. Cameraman, mbona moto bro? Mbio, mbio, huni mtu, mchezo, huni mtu. Eh? Guys, I'm sorry. Kubaya. Jamani kubaya. Kimbia tuende. So guys, maombi yenu mniombee guys, because sasa ni kubaya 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 zaidi. Eh? Yani hao mago wetu they are everywhere. Nikienda wako tu hapa na mimi. Nikienda huko, yani kila pahali kwa nyumba ni wapi wapi, sijui nini mbaya nao. Eh? Kama sasa hivi pale hivyo mwingine ananiambia tu, oh, dadangu, dadangu. Dadangu my foot, I'm going to kill you. We pepo wewe. I'm going to kill you today. Na nimekuja na ubaya. Eh. Hivyo ndivyo Bibi Oluma alikuwa mwendo wazimu, mkammaliza. Hamwezi mmaliza. I'm going to kill you.